Karibu wadau wetu wote, karibuni. Kwa wadada ambao mko kazini, jamani, nataka niendelee kuwakumbusha kufanya kazi kwa utaratibu ambao tumewaambia, tumewaelekeza, kwa sababu naona kuna watu wanajisahau, alafu mikataba yao inavunjika, inaharibika, matokeo yake wanaluzi pesa zao, dhamana zao, kwa sababu ukishafanya uzembe kazini, bosi akishtaki, tunakupa warning. Baada ya akirudia tena kuturipotia, basi tunampatia mtu mwingine. Kwa hiyo maelekezo tunayowapa, training tunazowafanyia ni kwa faida zenu, sio kwa faida yetu sisi, ni kwa faida yenu. Nataka niwakumbushe wadada wote ambao mko makazini, chonde chonde, fanyieni kazi makubaliano yetu. Sisi tunaenda na mkataba, tunaenda na makubaliano. Umesaini mkataba ambao una maelekezo, vitu gani uvifanye ukiwa kazini, vitu gani usifanye. Ukifanya uzembe unapoteza hela. Nashuhudia wadada ambao wanapoteza hela kwa sababu ya kukiuka maelekezo ambayo yako kwenye mkataba. Unapoteza hela nyingi sana. Kama mnavyojua, dhamana sio hela ndogo ya dhamana ya mkataba wako sio hela ndogo. Kwa hiyo linda mkataba wako kwa kufanya kazi kulingana na utaratibu. Kuna mkataba, yani tuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinaweza vikakusaidia sana. Cha kwanza ni mkataba wenyewe. Mkataba wenyewe umeelekeza vitu vingi. Okay? Nitawapa scenario mbili ambazo zimetokea hii wiki. Ya kwanza, kuna dada ambaye alienda kazini, yeye amekaa kazini muda mrefu, miezi 7, lakini akaanza vitabia vya ambavyo tumekataza. Sisi tunasema kwenye mkataba wetu, jamani, usiombeombe hela za mikopo, usimwombe bosi wako mikopo. Bosi wako yuko interested na kazi zake zifanyike vizuri. Wewe unapoenda pale kwa ajili ya kulialia shida, kwa sababu unaona labda ana uwezo, unaanza kujieleza, hujanika nika shida zako, anakusikiliza na hao mabosi wanawasikilizeni, wanawasikiliza, alafu anatupigia simu anaanza kusema, oh, bwana huyu dada yenu mara anakopakopa, anaeleza eleza shida, yani ushakuwa kero. Kwa hiyo matokeo yake wewe ukija tunakwambia "Eh, mkataba wetu unasemaje? Unakataza kukopa hela za bosi, kwa sababu hicho kipengele tulikiweka baada ya mwanzoni huko, kabla hatujakiweka wadada walikuwa wanakopa mabosi hela alafu wanaingia mitini. Hii sijui kwa nini, yani watu wanakosa uaminifu kwenye vitu vidogo. Hela yenyewe anayokopa hata sio hela ya maana kiivo, lakini bado mtu ataikopa, akipewa hiyo hela kaingia mitini. Basi si tukasema "Ah, mambo ya kukopeshana hamna, fanya kazi upate hela yako, ujira wako, uishi kwa ujira wako." Kwa hiyo kuna mdada ambaye ameenda kazini kafanya kazi vizuri tena na aliongezewa mshahara mkubwa kweli kutoka 500,000 mpaka 700,000, lakini akaanza kujieleza shida kama kawaida yao. Hicho kitu tumekataza tena, anatupigia kabisa, mimi nataka nikope. Ukope kwa utaratibu gani? Mkataba uliosaini unakataza hizo ishu. Yeye hakutaka kusikia, kaenda kule kajifanya anakopa. Bosi wake akatuambia, jamani, mimi huyu dada yenu sasa nishachoka mambo yake ya kwanza kukopa kopa hela, mimi hayo mambo sitaki, kwa hiyo simtaki. Ndio hivyo, kibarua kinaota majani. Kikiota majani, bosi wako inabidi tumpe dada mwingine kwa dhamana yako. Mwingine professional kaenda kazini, anaanza na yeye kutamani tamani vitu vya bosi. Kafika kazini, kaanza kuchukua vitu vya bosi wake, kaanza kudokoa vitu, yaani kakutwa na kitu cha kijinga. Dada analipwa 400,000, bosi anakuja kumkagua begi lake. Huyo ni alikuwa ni dada wa kutwa, anakuja kukagua begi lake, anakuta kuna pochi kabeba. Sasa jamani, hivi kweli unapoteza kazi kwa ajili ya pochi? Pochi ni shilingi ngapi eh? Acheni tamaa, tamaa sio nzuri. Haya, huyo naye kapoteza tamaa, kapoteza kazi. Maana bosi tena akisha kugundua wewe ni mtu ambaye una tamaa, mtu ambaye ni mdokozi, ni mwizi, hawezi kuendelea na wewe. Kwa hiyo bosi akasema, mimi huyu dada yenu tena mimi simtaki, na sisi tena ndio hivyo, dhamana yake tunai replace na mtu mwingine, tutamwandaa dada mwingine ambaye atakwenda hapo. So kuna vitu ambavyo tunawaambia msivifanye, sio kwa sababu yetu au sio kwa sababu eti sisi tuna roho mbaya, hatutaki sijui yani sijui hata mnachokiwaza ni nini. Ni sawasawa na Mungu ametupa amri zake, usiibe. Wewe unafikiri hiyo amri Mungu alioweka usiibe eh?
au usizini. Unadhani kwa nini? Ni kwa faida ya nani? Ya Mungu? Hapana, katuwekea sisi kwamba usiibe au usizini, usiseme uongo kwa ajili ya kukulinda wewe. Lakini sisi binadamu tunasikiaga? Hatusikii. Wewe unaona kama hizo sheria zimewekwa kukubana wewe, kumbe zimewekwa kukulinda wewe. Matokeo yake unashindwa kuzifata. Usipozifata unaanza kufanya mambo yako. Kama ni wizi, unaiba, unakamatwa, unadhalilika. Kama ni uzinzi, haya, kitakachokukuta huko ndio hivyo. Wengine mnazaa kabla ya wakati, unapata mtoto, huna kazi, huna biashara, bwana aliyekupa mimba au mtoto naye anakutelekeza. Kwa hiyo unaanza, yani ule umaskini uliokuwa nao mwanzo unaongezeka, kwa sababu unapoongeza mtoto ambaye hujamwandalia mazingira. Lakini uliambiwa usizini. Uliambiwa mapema kabisa, vitabu vimekuelekeza jamani, usizini. Subiri muda maalum utafika, ukiwa pia umejipanga. So unakimbilia kwenye mahusiano kwa ajili ya kupata hifadhi. Nenda kwenye mahusiano ukiwa umejiandaa kwamba unaenda kwenye majukumu. Atazaliwa mtoto, mtoto anahitaji kula, mtoto anahitaji shule, mtoto anahitaji akiumwa aende hospitali. Kwa hiyo weka mazingira hayo kabla. Ndivyo tunavyoelekezwa, lakini sisi hatufuati, tunajifanyia mambo yetu. Kwa hiyo matokeo yake ndio hivyo. Hizi sheria ambazo tunafikiri zimewekwa labda kwa ajili ya kutubana, zimewekwa kwa faida yetu. Tusipozifata zinatuumiza. Kwa hiyo wadada, chonde chonde, mko kazini na wengi mmetuona kupitia hii mitandao ya kijamii mpaka mmeamua kuja hapa kwa ajili ya kwenda kazini, mnatufuatilia kupitia hizi platform, na mimi natumia platform hizi hizi kuwakumbusha mfuate maelekezo tuliyowapa. Tuna mikataba, hatufanyi kazi kwa maneno, tunafanya kazi kwa mikataba. Basi fata mkataba ili ujilinde, ulinde kibarua chako, usikose kazi, lakini ulinde ile dhamana yako ili isipotee hapo katikati. Maana bosi wako atakaposhindwa kuridhika na huduma yako, sisi tutakubadilisha, tutampa dada mwingine, wewe utaondoka. Wewe ukiondoka, hiyo dhamana yako ndio itafidia. Kwa hiyo jamani, hilo ndio kubwa ambalo nataka niwakumbushe, kwa sababu naona yani tunawaelekeza nini cha kufanya, tumewapa miongozo kama huu hapa, nimewaambia kabisa huu mwongozo utakusaidia ulipwe hela nyingi na utakusaidia ukae kazini kwa amani, bosi wako afurahie huduma. Lakini hakuna mtu ambaye anasema anajali kwamba hebu ngoja nijiongezee maarifa. Huwezi kufanya kitu cha ajabu kipya bila kujiongezea maarifa, huwezi. Na sisi tunawaambia huu ni utafiti wa zaidi ya miaka 15, ya miaka 15 na zaidi tuliokaa kwenye tasnia hii. Tumezungumza na mabosi wengi, tunajua wanahitaji nini, tumewawekea kuwarahisishia kwamba ukiwa na huu mwongozo utakufanya ufanye kazi zako vizuri na upandishe thamani yako. Lakini kama unapuuza, haina shida, utaenda huko utafanya ovyo ovyo, ndani ya muda mchache bosi wako atakushindwa, hataona thamani, atakuondoa. Akikuondoa ndio hivyo, kuna vitu utakosa, utakosa hela, utakosa kazi ya. Kwa hiyo akina dada, huo ndio ujumbe ambao nataka niwakumbushe wa kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha unatoa huduma ambayo inatakiwa. Si unatoa wapi nguvu za kukaa kazini, unasema niko kazini, lakini unafanya kazi kwa standard za chini kabisa. Yaani sijui, yaani tumelelewa kivivu vibaya mno. Tuna matatizo yani makubwa ya uvivu, yaani ni kama kansa ya taifa. Watu wengi ni wavivu, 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 hawataki kujishughulisha, hawataki kujiongeza, hawataki kuongeza maarifa yoyote ya kumsaidia kufanya ile kazi yake kwa ubora, lakini pesa anataka. Hii ni kizazi cha namna gani, eh? Mungu mwenyewe ametupa kazi. Yaani Mungu amemuumba mwanadamu tam, akamweka kwenye bustani ilime na kuitunza, lakini wewe unataka upate hela bila kufanya kazi. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo fanya kazi yako kwa bidii kama unataka kulipwa hela. Na mimi hapa sicheki wala sina utani, na mnanijua wale ambao mmekuja kwenye hii taasisi kufanya kazi na sisi, mnajua kabisa hapa hatuna utani, hatuna masiara, hapa ni kazi kazi. Mi siwezi kukaa hapa najikunja kuwaelekeza, kuwafundisha, alafu mnaenda huko mnafanya uzembe, alafu mkirudi hapa mnatarajia tuwachekee. Sio kweli.
Yaani ukirudi hapa ni kauzi, ni kauzu, ni uso wa mbuzi, bosi wako anapewa dada mwingine, wewe dhamana yako imeenda na maji, potelea mbali. Kwa hiyo please, mi nawakumbusha tena, tumewapa nyenzo. Mkataba wako ni nyenzo namba moja, kwa sababu mambo mengi yatakayotokea kazini tunarudi mkataba unasemaje. Kwa hiyo mkataba pia unaweza kukusaidia sana kama ni mtu ambaye uko makini katika kufanya majukumu yako vizuri kulingana na makubaliano. Lakini la pili, mwongozo huu hapa nao unaweza ukakusaidia ukakuongezea tija ili uweze kufanya kazi kwa bidii na uweze kulipwa vizuri. Haya, okay, una swali au umeelewa? Haya, mimi ya kwangu ni hayo, yafanyeni kazi. Okay, fanyeni kazi hayo niliyowakumbusha, fanyeni kazi, toeni huduma nzuri. Hakuna mafanikio bila kujitoa kimasomaso, hakuna mafanikio. Kazi yoyote unayoifanya, ikiwepo hii ya nyumbani ambayo wengi wanaifanya kikawaida, hapana, wengi wanafanya kikawaida kwa sababu wanaidharau, lakini mimi naiangalia kwa jicho la tofauti kabisa, kwa sababu kwanza imenitoa, imenipa hatua na naona ikiwasaidia wasichana wengi sana. Kwa mtu yoyote atakaye kuja huku na jicho la kuidharau, huyo hatutaelewana. Tunataka kabisa watu wajifunze kutoa huduma nzuri, kufanya kazi vizuri, ili hizo hela wanazolipwa basi ziendane na kiwango cha huduma wanayoitoa. Sawa eh? Haya, na imani tumeelewana.